Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, kwa kwanza kabisa moja kwa moja natumaini wapenzi wa soka, wanachama wa Yanga, lakini wadau wa michezo kwa ujumla wanataka kufahamu hichi kinachoendelea hapa nchini, hususan swala zima la usajili wa Yanga. Lakini leo jioni hii watu wamesikia habari za mchezaji Bernard Morrison ambao Yanga mnasema mmemsajili kwa mkataba wa miaka 2, lakini huku tetesi zikisema hapana, si hamjamsajili, tayari kaingia kwa wekundu wa Msimbazi. Hasani, tukianzia hapo kwanza, ukiwatoa hofu wale watu wa Yanga.
Ya, tumeona hizo tetesi, tumeona picha, tumeona yanayoendelea. Tunafuatilia kwa ukaribu zaidi, tena kwa umakini kuhakikisha kwamba tunapata ukweli na details za hicho kilichoendelea. Halafu baada ya hapo tutachukua hatua kulingana na yale ambayo tutakuwa tumeona, tumejiridhisha kama ni kweli, na zitakuwa hatua za kimfano kwa kweli katika mpira wa nchi hii. Na kinachoonekana ni kwamba kama vile watu wameamua kunajisi mpira kwa sababu sisi ni mchezaji wetu, na kwenye statement yetu ya leo jioni tumesema ana mkataba wa miaka 2. Hatuna sababu yoyote ya kufoji sahihi yake au ya kulazimisha kuwa ni mchezaji wetu, kwa sababu wapo wachezaji wengi sana waliofanyia Yanga mambo makubwa zaidi ya yeye. Tunachokitaka ni haki kutendeka. Tumeitwa na TFF Jumatatu kwa ajili ya swala la Morrison. Labda wenzetu wanajua kinachotokea TFF, ndio maana wameamua kufanya haya waliyofanya leo. Kwa hiyo ndio maana tunasema, tukisema wako karibu, wao wako karibu na TFF wanakataaga, lakini ndo kama hivi. Sisi tumeitwa Jumatatu kwa ajili ya shauri letu. Lakini wao wamemtambulisha.
Bumbuli, kabla hujaendelea, aliyewaita ni TFF.
Ni TFF.
Na barua ambayo wamewaandikia inasemaje?
Tunakwenda kwenye shauri letu. Kesi ya siku ya kwanza imesikilizwa, wakasema watatoa maamuzi, hawakakaa kimya, wametuita tena kwenda kusikiliza kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunakwenda Jumatatu.
Bumbuli, unadhani kitu gani hasa ambacho Bernard Morrison baada ya kumleta kutoka Afrika Kusini kama sijakosea, Na Ghana, alikuwa anacheza Afrika Kusini kwao, lakini Ghana
Ghana. Hakuwa na timu, alikuwa na mwaka mzima karibu hana timu.
Hana timu. Amekuja Yanga ndani ya miezi hata hajafikisha ile miezi 6, tukaanza kusikia Bernard mguu ndani, Bernard mguu nje. Nini hasa mkikaa naye mlivyomuuliza shida ilikuwa ni nini hasa kwake? Mara mtaani.
Shida ndio hii. Shida ndio hii inayodhihirika sasa hivi. Yaani hao ndio shida hao. Yaani hao waliomweka leo kwenye peji zao ndio shida. Ndio shida hao.
Na nyinyi mlivyoongea naye alisemaje?
Kwa sisi Wewe kumbuka vizuri, Bernard mwenyewe alihojiwa, mimi nilimhoji. Of course mimi mwandishi. Wakati namhoji mahojiano ya kwenye gazeti, kwenye jarida, aliniambia Simba walikuwa wanamfuatilia. Akiwa amecheza mechi ya Yanga na Tanzania Prison hapa kombe la FA. Sawa, tulishinda 2-2. Akasema bwana, wamekuwa wananifuatilia. Lakini sasa unajua sisi tunajua mpira wa Tanzania ulivyo. Kwa shida kubwa ilianzia huko. Kwa sisi hatutaki kuzungumzia hayo. Yaani leo tuzungumzie mambo mengine mazuri zaidi. Hili tunalifuatilia kwa ukaribu na tunakwenda nao. Na tuseme tu kwa wazi kabisa, bado ni mchezaji wetu. Kwa chochote ambacho wanajaribu watu kukifanya, hatutaishia hapo wanapofikiri tutaishia. Tutakwenda mbali zaidi.